Mahakama ya Rufaa jijini Mombasa imehairisha kesi yake Bi Noor Jeizan dhidi ya benki ya DTB hadi tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu mwaka 2024. Awali kesi hii ikifaa kusikilizwa hivi leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu mwaka 2024.
Noor Jeizan power! Noor Jeizan power!
Upande wa Bi Jeizan unadai benki hiyo ya DTB inaitisha familia yake Noor Jeizan kulipa mkopo uliochukuliwa na bwanake kima cha shilingi milioni 59, ambaye inasemekana wakati wa mkopo huo kutolewa Anwar Bayusuf mumewe Bi Jeizan alikuwa ameaga dunia kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tarehe 30 Juni mwaka 2011 ikiwa ndipo benki ya DTB ilipodai mkopo huo.
Tutasubiri ili huyu mama apate haki yake.
Kwa hivyo tunaomba haki ya Mama Noor.
Leo hii twasikia kesi haifanyiki, watupeleka huku na huku.
Haki ya huyu mama iko wapi? Tunataka haki ya huyu mama ipatikane.
Baadhi ya washirika wa Bi Noor Jeizan ambao walikuwa wamefika kwa ajili ya kesi hiyo walionyesha kusikitishwa na kuhairishwa tena kwa kesi hiyo.
Tumechoka sisi kama kina mama na hatuwezi kumwachilia mkono mama, tuko na yeye.
Kama ambavyo mnatetea wanyonge, na hili jambo la huyu Mama Nuru mumtetee na musimame naye. Sina mengi ni hayo.
Kwa upande mwingine, wametaja kucheleweshwa kuamuliwa kesi hiyo kuwa kumemwathiri pakubwa Bi Jeizan.
Na tunajua ni takriban miaka 12 hii kesi inafuatiliziwa. Letu ni ombi tu kwa judiciary iweze kupeleka huu mkondo kisawasawa, maanake matarajio yetu makubwa leo ilikuwa ni kwamba alikuwa tuna finish kumalo kama vile wanavyosema vijana, ilikuwa tunamaliza.
Hizi kesi za mpush year in year out. It's been since 2011 hii kesi iko mpaka hivi leo. So mimi naomba mahakama zaidi, naomba mahakama CJ Martha Koome.
Hata hivyo, wameonyesha matumaini ya kushinda kesi hiyo licha ya kuhairishwa tena hadi tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu mwaka 2024.
Sisi tunaomba judiciary, Martha Koome, tunaomba presidency pamoja na wabunge, ili tunalipeleka kwa wabunge wanawake. Tafadhali hebu angalieni, mara kwa mara tunalia, hebu angalieni hili jambo, manake pale itakapofika sasa tutachukua mkondo mwingine, tutachukua ule mkondo wa kila siku, tutakuwa tunaingia barabarani kila siku, itakuwa tunalilia hii haki.
Nyinyi hamwezi kujua kama sisi ndio tuliowazaa wanaume. Hatuwezi kinyago tukichonge wenyewe kisha kitutishie. Sisi tutasimama na Nuru mpaka dakika ya mwisho.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.